Harmonize ameachia wimbo, lakini ule wimbo ametaja majina ya bangi tu. Yaani Tanzania tunaita bangi, Kenya si ganja, si ukienda Mozambiki wanaita hivi majina, afu amekuwa amekohoa sana moshi mule ndani, amemshirikisha mtu anaitwa Conscious.
Conscious, mimi nadhani Conscious, sawa. Mimi nadhani Conscious kwanza, hiyo ni ngoma ya Harmonize au ya Conscious?
Ya Harmonize kamshirikisha Conscious.
Kamsikiliza Conscious, sawa, sawa, lakini sasa mimi nachotaka kuzungumzia kwamba nyimbo zote anazozitoa Harmonize sasa hivi hakuna nyimbo yenye power, hakuna nyimbo ambayo inasikilizwa, inaangaliwa. Mtu anaangalia kidogo tu analizima, full stop. Hakuna mtu ana download nyimbo ya Harmonize, sawa. Hakuna mtu anatoka akanunue CD nyimbo ya Harmonize, sawa, kwa sababu nyimbo za Harmonize toka amekaa yeye kama yeye, sawa, ni za kawaida sana, hazina nguvu. Na ndio maana unaona kuna watu ambao wanapiga tunzo, wanapata tunzo mara mbili mbili, yeye anasema kwamba ni michongo. Sasa wewe kama unafikiria ni michongo, wale upande wa pili hawana fedha ya kumhonga mzungu wala Mwarabu, sawa. Hakuna mtu mwenye fedha ya kumhonga Mwarabu wala mzungu ili apate tunzo. Hamo nyimbo anazozitoa hazina power, hazina nguvu, ni nyimbo mbovu, nyimbo mbovu anazozitoa Hamo, yani ndio kinachomfelisha. Yani kama ni kushuka, kashashuka.
Nyimbo inaitwa Wida.
Sasa nyimbo inaitwa Wida, anazungumzia habari za bange, anazungumzia habari za masigara.
Ganja.
Sasa hiyo nyimbo gani? Hamo, nenda kwa wakati. Harmonize, nenda na wakati. Wakati wa sasa, sawa, sio wakati wa kuimbia nida, bange, sigara. Yaani unazungumzia habari za uvutaji wa sigara tu, sawa, ndio unaoutaja tena kwenye nyimbo yako. Sasa unataka watu gani ambao wanakaa huko kwa wazungu ambao wanavuta bange kwa sheria ambazo walizoziweka sasa nchi hii bwana, kuvuta bange ni halali, ndio unataka wakae waisikilize ama yaani uweze kuokota tunzo au hiyo kufanyaje? Yaani kinachotaka kuangaliwa, aangalie Harmonize apambane kwenye nyimbo anazozitoa. Full stop. Nyimbo unazozitoa, mambo ya kutaja bange, unataja sigara, unataja vitu ambavyo havistahili kusikilizwa. Sawa, watu wanavuta bange lakini kimya kimya, sawa, na mtu mwingine hataki mtu ajue kama mimi navuta bange, yani kimya kimya, sawa. Sasa wewe unaichukua ile nyimbo unaiandika, unaitoa kwenye Bongo Flava, unaitoa kwenye nyimbo zako unazozitoa. Diamond, Harmonize, unajishusha. Angalia sana kwenye nyimbo unazozitoa.
Kwenye wimbo anakohoa tu moshi tu zinatoka moshi.
Ya moshi mwingi. Ndio ngoma yake yani. Harmonize katika nyimbo anayoimba hawezi kuimba nyimbo ni kugonga ya, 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 yani ni hivyo tu ndio nyimbo anazozitoa Harmonize.
Wanaisifia lakini ngoma kali. Mbunifu Harmonize kabuni style.
Ina viewers wangapi?
Si YouTube huko.
YouTube sasa ina viewers wangapi na watu wangapi ambao wameshaangalia? Inafika watu milioni 10 au moja?
Ina trend.
Ina kwa watu milioni ngapi? Inaweza kaona watu 200 300. Watu wameangalia 200 300 au 200,000 300,000. Sawa. Sasa 200,000 300,000 wakati nyimbo inagongwa ndani ya masaa 6 ina viewers zaidi ya milioni 30, milioni 10, milioni 15, milioni 20. Sawa. Sasa wewe nyimbo yako ina watu 300,000, watu 400,000, watu 500,000. Na maana inaangalia na watu wa Manzese, Tandale, watu wa Kariakoo, watu wa wapi nani hapo Gongo la Mboto. Yaani ndio watu wanaangalia kitu kama hicho. Sasa wewe kama ni msanii mkubwa, kwa nini ukae ukafikiria? Fikiria nyimbo ya kutoa, kubali kukaa hata kama miezi 6 7, sawa? Lini mwezi wa 8 wa 9 unatoa nyimbo kali, na uhakikishe nyimbo unazozitoa first, kabla ya nyimbo kuitoa kwanza. Mtu huwa kwanza anaitupia kwenye mtandao, anaangalia ni watu wangapi wanaidensi, watu wangapi wanaicheza, kama vile anavyofanyaga Diamond. Diamond nyimbo hajaitoa, anaitia kwanza kipande tu kidogo. Nyimbo kidogo, kipande kidogo anatia kwenye mtandao pap. Watu sasa mzigo Zimbabwe, Sierra Leone, Ghana, Gambia, Nigeria, Kenya, sawa, sijui Congo, unakuta wanaidensi ile ngoma ya Diamond kabla hajaitoa hata kuitoa, wanaicheza. Sawa eh? Sasa wewe Harmonize uumizi kichwa ukaangalia kwa wenzio, jifunze, umiza kichwa, jifunze kutoka kwa wanaojua mziki, wanaojua kuplani, wanaojua kudesign nyimbo.
Aumize kichwa.
Kwa sababu kama ni mafanikio ya kutoa nyimbo ambazo zilikuwa ni kali kipindi hicho, Diamond yuko Wasafi kule. Diamond alikuwa na ticha wa mziki Diamond. Sawa, Harmonize alikuwa na Diamond ambao ni ticha wa mziki na ndo alikuwa anamfundisha mziki. Yaani serious, yeye ndo alikuwa anamfundisha mziki. Diamond ndo alikuwa anamfundisha Harmonize mziki. Nyimbo yoyote unayotaka kuitoa, itoe kwa sehemu fulani. Sawa, itoe hivi, itoe vile, futa hapa, weka hii, futa hapa, weka. Hakuna nyimbo ambayo aliitoa pale akiwa kule Wasafi ikawa iko chini. Nyimbo zote zilimtengenezea umaarufu na jina likawa kubwa kutokana na ticha aliyokuwa naye. Sasa inatakiwa ujifunze kutoka kwa Diamond. Unatakiwa ujifunze mziki wa nyimbo unazozitoa kutoka kwa Diamond, ticha wa mziki.
Ajifunze kutoka kwa teacher wa mziki Diamond Platnumz.
Yeah.